Gachagua a Gachagua e Gachagua a.
Rigathi Gachagua.
Mimi nataka nimwambie huyo mtu anaitwa Rigathi Gachagua.
Rigathi Gachagua.
Rigathi Gachagua amerudi, mkabila Rigathi Gachagua amerudi. Ndio jo mkabila Rigathi Gachagua amerudi, amepeleka ukabila yake kwa shule.
Majamaa, lakini Gachagua naye pia kuna mabulanda zingine. Unasikia sana anasema ati Mangu na Alliance inafaa ikuwe tu ya nini, ya watu wa Kisapere peke yake.
Sasa hapa kwetu shule zetu Alliance, Mangu, wapi watoto wetu hapa wamepelekwa shule iko chini na marks yao iko juu, watu wengine wameletwa kwa shule zetu hapa.
Ai, hiyo naye ni bulanda manze. Yaani imefika mahali mpaka shaingile sawa pikni. Ati hii chuo inafaa ikuwe ni ya watu wa kabila fulani, hii chuo inafaa hiyo na hapo hapana, hiyo ni flat. Hiyo ni flat, hapo naye ni za flat. Gachagua naye hapana, hizo ni maandi unajishikisha. Sa huyu jamaa kikorezo kama nabii vivi saa hii. Ah, bulanda.
Gachagua should stop this nonsense. He is behaving like a village boy and he must stop it.
We are dealing with a madman who has no control of what he says. There is no connection between his mouth and his head and his brains.
We are not dealing with an ordinary matter. We are not dealing with an ordinary man. We are dealing with a black man with a very black heart.
Mi ningesema, ningeambia serikali ya William Samoei Ruto, huyu jamani achukuliwe hatua. Hiyo ni tabia mbaya. Mtu anatoka, yeye si mtu amechaguliwa, huyu ni mtu ipisi, hata sijui kama kuna siku atasimama.
Call it tribalism all you want, but Rigathi Gachagua has started a very much needed conversation in this country.
Watu wengine wameletwa kwa mashule zetu hapa. There is total confusion kwa mambo ya shule.
Bwana, hizo shule umetaja akina Mangu, akina Alliance, si hizo shule national schools? Tangu lini national schools zimeanza kuadmit students from one region? Na kwanza hizo shule si za mtu, hizo shule za serikali. Hata ukikuja huku kwetu kuna national school kama Maseno School, Kisumu Girls, Nyabondo Boys, Nyakach Girls. Ukienda kwa hizo shule, wanafunzi kutoka Nyanza out of 100% utapata tu ni 10% peke yake. But national schools don't work like that bwana. Watu opposition, mmekosa kitu ya kuambia serikali mpaka sasa mmeongea mambo ya placement.
Although the tone he may have used was not correct, but that conversation needed to happen. National school conversation. Let me tell you guys, growing up in our areas, even in Mount Kenya region, our parents used to contribute pesa. Walikuwa na contribute pesa every other term kujenga hizo shule, kujenga dormitory, kuequip laboratories. It was as much as government funded, the community also participated in that. And so when they are raising issues of why are our kids not being prioritized while we contributed to building these schools, that conversation should be had. Why didn't your leaders, why didn't the communities in other counties do the same?
Na hii story ya kuclassify nini mashule according sijui to national school, extra county school, sijui county school, ebu ishe. Juu hadi hakuna difference. Mtu ameshinda hapa ameimba sijui national school, national school, national, hakuna difference. There's not even a single difference. Na msikuja kuniingilia hapa tunaingilia sijui national school ama extra county ama whatever. Juu hadi mimi nilikuwa national school and I can testify hakuna difference. Masomo ni ile ile, walimu ni wale wale, the laziness is still there. Ni tu pressure kidogo tu ya kusoma. Watoto ni wajinga kama wale wale. So hizi mambo sijui za kushinda hapa mmeimba national school sijui extra county, hebu ishe. Juu hadi hakuna difference. Mlikuwa tu hapa mnacheka ma hopes. Oh, sijui you are from a national school so you should be different. Different what? Jioneni.
There is a lot of hypocrisy na Rigathi Gachagua akizungumza anaitwa mkabila. Haiwezekani wabunge wa Mount Kenya kazi yao ni kutengeneza mashule. Ndindi Nyoro Kiharu halali anatengeneza mashule throughout. Kule Kikuyu hata Kimani Ichung'wah anatengeneza mashule huko. Hata pesa nyingi sana anarusha Alliance ili iendelee kuwa national school iko na resources.
I am a truthful and honest man and I will remain so. I will remain so. And mimi ni mtu ambaye niko na msimamo kali.
When we are seeing leaders from the ASAL community, the Northern Kenya, come out in a presser to talk about how they are being targeted as a Somali community, To talk about tribalism at their hardworking Kenyans, the hardworking Kenyans, and yes, we have, and yet we have seen how poorly their counties do. Why don't they pool resources and build schools in those counties? Why don't they pool resources and build hospitals in those counties? They've come huku kujaza maflats huku. They have deprived their people of water, basic water. Lakini tukianza kuwaambia US inasema Minnesota loot imetracewa back to Kenya.
Dear Kikuyu brothers and sisters, Riggy G is an idle man looking for a job at the expense of the entire Murima people. This guy is reckless, he's rudderless, he is agendaless, he's planless, and he's clueless. How comes this guy is constantly attacking the Somali community, especially businesses owned by the Somali community? Ati anasema Wasomali ni wezi. Imagine a Kikuyu, imagine Riggy G calling us wezi. The irony. My Kikuyu brothers and sisters, you know, it is good to be fair.
And some Somalis are being, the Somali community especially is being mentioned heavily. Mnaanza kusema mnatakiwa. Mnatakiwa aje na hii ni facts. Hizi hearsay, hizi story tumekaa kwa kona tuka make up. The other time tunaonanga kwa presa, ni mkuitisha pesa za ati kukifladiwa, tusaidiwe. Na sasa hiyo mnatoanga hizi pesa mkiwa Nairobi, hata si uko kwenyu with your people, because of how you have stolen from them. And also other leaders from other counties. Why haven't you guys built schools? Why haven't you called communities to sustain the structures of your both national, provincials and other schools?
But tribalizing schools, that was the bottom of the barrel. Really, that he went low. Schools like Mang'u and Alliance do not belong to Kikuyus only. Gachagua saying that yeye haelewi kwa nini watoto wa Kikuyu wawekwe hizo shule zao kama Mang'u and Alliance, but instead kids from other parts of the country admitted there. That was not it.
Why does Rigathi Gachagua want to be president? I don't want to promise you lies that I'll build roads, I'll build dams, I'll connect electricity. Those are lies. The country is almost broke. We have a debt of 12 trillion. So telling people I'll do this, I'll do that, I'll do that, ni uongo.
Eh? Huyu jamaa hadi ameleta tribal politics mahali kama hiyo, eh? Mahali kama shule. Ukiona mtu ameleta ukabila hadi kwa shule, huyo jamaa ako desperate aje na hiyo ukabila yake? Ako desperate aje? Huyu jamaa kwani ako desperate aje na hiyo ukabila yake?
Kasongo yeye.
Viewers, I'm sorry to laugh.
Yeye.